Jumuiya ya Wanawake Wajane Zanzibar ZAWIO wamekemea tabia ya baadhi ya watu ambao wanawasema vibaya wanawake wajane. Akizungumza na waandishi wa habari visiwani Zanzibar wakati akiipongeza hotuba ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoitoa wakati akizindua Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa wajane Zanzibar Tabia Makame amesema amefurahishwa na hotuba hiyo ambayo imewapa faraja ya kutekeleza yale yote wanayoyataka katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Mheshimiwa Rais kukuona na kutaja inatia moyo. Kwa hiyo na sisi tuna moyo, tuna imani na tuna maahidi kwamba tutajituma na tutafanya kazi, tutamuonyesha kazi kama anavyofanya, tufanye kazi, tumpe support kwa maendeleo ya Zanzibar. Naamini tutafanya kazi.
Aidha, Tabia amesikitishwa na baadhi ya watu wanaotaka kuichafua jumuiya hiyo ambayo imedhamiria kuwaweka pamoja wajane ambao wapo katika mazingira magumu.
Na niwaombe sana wale ambao wananyanyapaa wanawake wajane. Kuna kaka mmoja juzi aliingia kwenye television. Kwanza niseme hilo limeniumiza sana. Aliingia kwenye television ya taifa akazungumza vitu vya ambavyo vya ovyo kabisa. Ukisema wewe unapata kula yako na nyumba nzuri unaishi, kuna watu wanalala njaa. Waache watu kuisemea taasisi, waache watu kuisemea wajane vibaya, hawa ni binadamu. Kwa ifike hatua kila mmoja amheshimu mwenziwe. Sio wakati umeshiba na familia yako, kuna watu huko wana shida kula hawaijui, ukaanza kupita katika vyombo vya habari kusema wajane vibaya. Na tukimsikia huyo mtu hatamwacha. Kwa sababu hawa ukipitia kwenye taasisi huku kuna mengi. Mimi kwa simu napokea zaidi ya simu 60. Unajua kama jinsi gani ninavyopata tabu. Unashindwa mtu msaidieje? Anakwambia mimi sijala. Unaanzaje kumsaidia? Na wakati mwenye mfukoni hamna hela. Kwa hiyo tuachane na mambo ambayo haya hata Mungu hampendezi. Unapomsaidia mjane umemsaidia, hata Mungu anakupa sababu zake. Kwa hiyo unapita tu ovyo kuongea mambo ya ovyo huko wakati wewe umeshiba huko, huko watu wana shida.
Khamis Ali ni meneja mradi wa jumuiya ya wajane Zanzibar, anazungumzia jinsi ya kuwawezesha wajane katika kuwapa mafunzo ambayo yatawapa tija katika maisha yao.
Sisi kama taasisi ya wajane pia tulishaanza huu mchakato kabla hata ya jana na nyuma, karibia mwezi mmoja sasa. Tulishaenda kukagua sehemu ambayo anafuga kuku na baadhi ya kina mama wajane wetu walishaenda kumtembelea na wameshaanza mafunzo ya ufugaji na kilimo cha organic. Na yuko mama mmoja maeneo ya Bumbwisudi, yeye alishajitolea shamba kama ambavyo alitangulia kusema hapa mkurugenzi mkuu, na kwamba pale sasa ndipo ambapo tutaanza kilimo chetu cha organic na ufugaji wa kuku organic. Lakini tofauti na hapo, iko miradi mingi tu ambayo tumeshaandika, tumeomba mpaka leo mara ya mwisho kuna mradi tumetuma, kwa hiyo tunategemea Mungu akipenda mambo yatakwenda vizuri.
Nao baadhi ya wajane waliohudhuria katika kikao hicho wamefurahishwa na hotuba ya Rais aliyoitoa katika ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi pamoja na kuipongeza jumuiya ya wajane kwa hatua wanazozichukua kwa wanawake wajane.
Matarajio yetu sisi, rais akituwezesha pia ni vizuri zaidi, akatuweka ile kwenye sehemu za viwanda, yani tukawa tuna viwanda sisi wajane, tukajihisi sasa hichi kiwanda ni cha wajane, tunazalisha kupitia NGOs ya wajane, yani tutafurahi sana.
Jamii. Hotuba ya Mheshimiwa Rais imenipa mwanga kwamba na sisi tujiamini, tusikate tamaa. Lolote linalokufika ushukuru, likiwa zuri au baya, yote ushukuru. Sasa Mheshimiwa Rais katuona sisi wajane kwamba tunahitaji kupata msaada ili tuendeleze maisha wala tusijione wanyonge. Maanake mfano mimi mwenyewe nimeshajitahidi sana katika maisha, lakini bado sijafanikiwa ile hali halisi kutokana na changamoto kwamba naonekana mjane kwa sababu ndo sina mume. Aya, huyo hana mume, basi hakuna linalokwenda nini, unaambiwa uolewe. Sasa mtu utamkamata tu mwambie nioe, haiwezekani. Inabidi we upambane uendeshe maisha, mambo ya kuolewa baadaye, lakini maisha kujiendesha ndo la muhimu. Na Mheshimiwa Rais kaliona hilo, mimi mmoja namwahidi kwamba itakuwa mfano hasa kwa wajane.
Kunakosewa kwa sababu watu hawana elimu ya ndoa na wanaume wamekuwa imani zao zimekuwa kama zimeshuka. Tukubali tukatae, imani zimeshuka. Mwanamke unaweza ukamkuta yuko sawa, lakini mwanamume akawa yuko tofauti. Pengine keshapata tu kimada chake nje huko, anaanza mateso nyumbani kwa mkewe. Nani anaweza kustahimili? Utastahimili? Na sasa hivi mwisho unachoka, kwa sababu kwanza maradhi peke yake yanatisha. Kwa hiyo sio kama labda wewe utishike, labda mtu anatishika kwa sababu asioe, si kila mwanamke yuko hivyo.
Matatizo mengi ya ndoa, hakuna mwanamke ambaye anapenda kubadilisha wanaume kila siku, sababu hatupendi miili yetu kuonekana kila wakati na kila mtu, lakini ni matatizo tu yanakuwa.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.